Marekani imeiunga mkono na kuegemea upande wa Russia katika upigaji kura mbili za Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo wa Russia dhidi ya Ukraine. Nchi hizo mbili zilipinga azimio lililoungwa mkono na Ulaya katika Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA siku ya Jumatatu ambalo lilikemea vita ya Russia dhidi ya Ukraine. Baadaye katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC, wote walipitisha azimio lililoungwa mkono na Marekani likitaka kumalizika haraka kwa mzozo huo bila kuitaja Russia kama mvamizi ama kuitetea Ukraine iwapo inapaswa kurejeshewa maeneo yake katika uvamizi huo. Uingereza na Ufaransa ambazo zina viti vya kudumu katika baraza hilo pamoja na Marekani na Russia na China zilijizuia kupiga kura kuhusu azimio la pili la mkutano huo. Wanachama wa muda wa baraza hilo ambao ni Denmark, Ugiriki na Slovenia pia hawakupiga kura kuhusiana na suala hilo. Kura hizo zilipigwa wakati wa kumbukumbu ya miaka mitatu tangu Russia itangaze kuanza kwa operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Kupigwa kura hizo kunaonyesha tena mgawanyiko mkubwa kati ya washirika wa Magharibi, huku Rais Donald Trump akibadilisha msimamo wa Marekani kuhusu kuisaidia Ukraine, ishara ya kuachana na sera ya mambo ya nje ya muda mrefu katika taifa hilo. Utawala wa Trump umeitekeleza Ukraine tofauti na ilivyokuwa kwenye utawala wa Rais Joe Biden ambaye alimkumbatia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy huku akimpelekea kila msaada ya kijeshi aliyohitaji kutoka Marekani. Mambo yalianza kwenda kombo kwa Zelenskyy baada ya Rais Trump kutangaza kuanza maandalizi ya kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na Rais wa Russia Vladimir Putin, huku akimpigia simu na kuongea naye kwa takribani 90, jambo linaloonekana kumkera Zelenskyy. Wakati huo huo, Rais wa Marekani ameongeza ukosoaji wake dhidi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, huku akienda mbali na kumuita dikteta aliyejitakia matatizo kwa kuichokoza Russia. Azimio lililoungwa mkono na Ulaya katika Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa lililopitishwa kwa kura 93 za ndio lilionyesha wasiwasi kuhusu uvamizi unaoendelea wa Ukraine na shirikisho la Russia. Azimio hilo lilisisitiza juu ya kuzingatiwa kwa athari za vita kati ya Russia dhidi ya Ukraine kwa raia, utulivu wa kanda na usalama wa kimataifa. Baraza hilo lilitoa wito wa kupunguzwa kwa ghasia, usitishwaji wa mapigano ya mara moja na suluhisho la amani la mzozo huo, huku likidai kuwa Russia ijiondoe kikamilifu na bila masharti yoyote kutoka katika maeneo ya Ukraine. Kwa mshangao wa wengi, Marekani ilipiga kura ikipinga azimio hilo badala ya kuliunga mkono na iliungana na nchi 17 zikiwemo Russia, Israeli, Korea Kaskazini, Sudani, Belarus na Hungary ambazo zinaunga mkono operesheni hiyo ya kijeshi. Azimio lililopendekezwa na Marekani halikurejelea uvamizi wa Russia ama kuhamasisha urejeshwaji wa mipaka ya Ukraine katika maeneo yanayokaliwa na Russia. Badala yake, lenyewe lilisisitiza juu ya kumalizwa haraka kwa mzozo huo. Pia lilisisitiza kuwa jukumu kuu la Umoja wa Mataifa ni kudumisha amani na usalama wa kimataifa. Juhudi za Ulaya kurekebisha maandalizi au maandishi ya azimio hilo kwa lugha kali zaidi zilizuiwa na kura ya turufu ya Russia. Baraza la Usalama lenye wanachama 15 hatimaye lilipitisha azimio hilo bila marekebisho kwa uungwaji mkono wa wanachama takriban 10. Balozi wa Russia Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alisifu azimio la Marekani kama hatua ya kuijenga upya kuelekea kupata amani ya kudumu katika eneo hilo, akiliita pendekezo lililoangalia mbele zaidi badala ya kuchochea machafuko nchini humo. Naibu balozi wa Marekani Dorothy Shea alieleza kupitishwa kwa azimio hilo kama hatua muhimu ya kwanza ya kumaliza mzozo huo, na nukuu, "Tunapaswa kuthibitisha tena kwamba uvamizi unapaswa kukemewa na kupuuzwa na si kutunzwa," alisema naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Mariana Betsa, mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, bunge la Ukraine limepiga kura na kumtangaza Rais Zelenskyy kuwa rais halali wa taifa hilo, huku likisema kuwa kwa hali ya kiusalama iliyopo nchini humo haiwezekani kufanya uchaguzi hadi pale vita hiyo itakapokoma. Bunge hilo limefikia uamuzi huo baada ya Rais Trump na Putin kuhoji juu ya uhalali wa Zelenskyy kuwa rais wa taifa hilo kwa madai kuwa anaitawala nchi hiyo kwa sheria ya kijeshi maarufu kama martial law. Kupitishwa kwa azimio hilo leo Jumatatu ni mafanikio, kwani awamu ya kwanza ya upigaji kura iligonga mwamba baada ya kutopata kura za kutosha za uungwaji mkono. Zelenskyy alisema Jumapili kuwa yuko tayari kujiuzulu endapo Kuchukua uamuzi huo kutaweza kusababisha amani ipatikane nchini Ukraine na Ukraine itapewa nafasi ya kujiunga kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujilinda ya NATO. Kwa mujibu wa bunge hilo, Zelenskyy alipatikana na kuingia madarakani kihalali na wala hakuna haja ya kuhoji uhalali wa maamuzi anayochukua, na kuwa uamuzi utakaofanyika baada ya sheria ya kijeshi kufikia ukomo wake ndipo uchaguzi utakapofanyika. Zelenskyy alichaguliwa Mei 2019. Hata hivyo, utawala wake ulikuwa unafikia ukomo Mei 2024. Wakati muda huo unafika, taifa hilo lilikuwa chini ya utawala wa kijeshi kutokana na kutangazwa kwa operesheni ya kijeshi nchini Russia ambayo hadi sasa imeyatwaa maeneo ya mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia, Pokrovsk na Crimea iliyotwaliwa tangu mwaka 2014. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, takusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Russia ya Vladimir Putin dhidi ya Ukraine inayoongozwa na Volodymyr Zelenskyy, wakati huu ambao Marekani inajaribu kupambana kuhakikisha kwamba inahitimisha ama kupata suluhu ya mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.